Kukosa adui, yaani ukikosa mtu wa kuhangaisha kwa maisha, wacha niseme hivyo, yaani utakaa tu, utakaa tu, yaani unakuta mtu, mi sina shida, sina shida. Unakuta watu wakienda kanisa wanaombewa matatizo ambayo walikuwa nayo, wale watu ambao walikuwa wanawaangamiza, walikuwa wanawasumbua, wanaokosesha usingizi, unasikia hao watu wameondoka katika maisha yao. Sasa mtu hata ana relax. Nani ulienda wapi? Shughuli imekuwa mingi siku hizi, unajua mvua inanyesha, sasa ni kupanda kidogo hapa na pale, kwa sababu maadui waliondoka. Wakati maadui wanaondoka, sasa nini kitafanya tena utafute uso wa Mungu? Ni kung'orota tu, unang'orota, unajenga makorofa, unang'orota rrrr, unang'orota rie, unang'orota rrrr, unang'orota rrrr, mpaka saa 8, saa 9, wewe unang'orota mpaka saa 2, unaamuka bado unang'orota tu. Yaani hata mtu ameamuka bado anang'orota. Yaani umaiona mtu ameamuka na anang'orota? Ujue wewe uhusiano wako na Mungu ni mbaya sana. Ndipo nikasema ninapongeza sana wale watu ambao ni maadui zetu. Endelea, endelea nanyi pia, endelea kutusukuma. Wakati mnatusukuma, mnatusongesha karibu na Mwenyezi Mungu, na nyinyi pia mnafanya kazi nzuri, kwa sababu bila nyinyi hata tungekuwa tumepotea, labda tungekuwa kama nyinyi. Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, nakukaribisha tu tena katika kipindi chetu. Baba anasema ni asante, asante hata kwa masaa ya tazama mtazamaji tu amechukua muda wake pia kuweza kutufuatilia kwa mtandao Bwana, na kwa neno ambalo nitakuwa ninaleta tu, uwe mwenye kuongoza na kumwelekeza liwe la kumsaidia katika maisha yake. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu tu tena katika kipindi chetu, kipindi kizuri sana, na tunaendelea tu kuelimika na kuelimishana katika maswala kama haya, na niko na wingi tu wa matumaini ya kwamba bila kusahau, hujasahau kumeza dawa ambayo nilikuambia tu ya kwamba unameza 1 times 10, ambapo tu ni kushika amri za Mwenyezi Mungu 10 na kuzifuatilia, na umeanza kuona tofauti katika maisha yako, na ni vizuri tu wewe kuendelea kushikilia. Na siku ya leo nitakuwa tunazungumzia hili jambo la umuhimu wa kuwa na maadui. Umuhimu wa kuwa na maadui. Uko tu pale na huwa kila wakati, wakati unafanya maombi, unakuta tu unaomba, unasema, "Mungu, naomba siku ya leo au ukaweza kuangamiza maadui zangu, naomba ukaangamiza maadui." Unajua tunashinda tu tukiomba, "Mungu aangamize maadui, Mungu aangamize maadui." Nao maadui hawaangamizwi, hawaishi. Hata ukiangamiza mmoja, mwingine anapatikana. Ukiangamiza mwingine, mwingine anapatikana. Umuhimu, kuwa na maadui si mbaya. Kuwa na maadui si mbaya. Ndio unasikia tu Yesu akisema ya kwamba, "Ombea adui zako waishi siku mingi, ndipo waweze kuona vile utakuwa unafanya nini, unabarikiwa." Maombi ya kuomba kwamba ukose kuwa na maadui, itabidi ubadilishe. Badilisha kabisa. Usiombe tena kuanzia siku ya leo ati, "Oh, naombea maadui zangu wafariki, waangamie." Maadui ni wazuri sana katika maisha ya mtu. Maadui, bila maadui utalala. Bila maadui hata utasahau Mungu. Maadui huwa wanasaidia sana kukustrengthen. Unajua kuomba. Unajua kama ulikuwa unaomba tu kwa siku mara moja, lakini maadui wanakufanya unakuwa alert. Unaomba asubuhi, unaomba saa 7, yaani wakati wote tu unapata nafasi kidogo, unaomba. Unakuta maadui sasa wamefanya, maadui ambao mko pale, uko pale na wewe ni adui ya mtu. Ujue wewe ni wa msaada sana katika maisha ya huyo mtu. Kazi unayofanya kung'ang'ana ahangaike, ujue unamsaidia sana, uhusiano wake na Mwenyezi Mungu unaendelea kuwa thabiti. Yaani wewe uko pale unang'ang'ana, uangamize mtu, na katika kuangamiza huyo mtu naye anamwendea Mungu, naye pia anang'ang'ana. Wakati unasukuma mtu sana kutaka kumwangamiza, naye ndipo anajipata anasongea sana na uwepo na uwezo na uso wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunagundua tu ya kwamba bila kuwa na adui utalala tu. Hata bila kuwa na adui, hata kanisa zinaweza fungwa zote. Kama watu watakosa kuwa na maadui, watakuwa wanaenda kanisa kufanya nini? Ni unasikia tu ya kwamba maadui wananisungusha, maadui wanataka kuniangamiza, oh pastor niombee, maadui wameinuka, maadui wanafanya visanga, maadui. Hata Yesu mwenyewe angetaka kuua adui. Wale ambao walimsaliti Yuda, Yesu angetaka kuua, angemmaliza. Yesu angetaka kuomba adui zake waangamie, angeomba. Yaani wanashika Yesu tu, lakini Yesu aliwaacha tu. Tunapoona Yesu akiacha maadui zake, na wale maadui ambao walikuwa wamezingira Yesu walikuwa wengi sana, na hakuna mahali tunakuta Yesu akiomba akisema Baba waangamize. Yaani Yesu anaomba tu Baba wasamee, Baba wasamee, hawajui wafanyalo. Yaani adui ambaye umekuwa ukikesha ukiomba kila wakati, unasema Baba, nikiamka nikuta maadui zangu wamelala, wameangamia wote. Wakati maadui wataangamia, nao utakosa cha kufanya. Sasa utakuta utapoteza network. Unaona kama Adam na Hawa hawakuwa na mtu yoyote ambaye angefanya waweze kujua umuhimu wa kuwa na Mwenyezi Mungu. Tunaona tu wakawa tu wako reluctant tu pale, yani mtu yani anakaa tu vile anataka. Lakini kama adui angekuwa wakati huo, wakaweza kujua ya kwamba huyu ni adui na ambaye anaweza kufanya tukaweza kuhangaika, yani wangeomba sana. Kukosa adui, yani ukikosa mtu wa kuhangaisha kwa maisha, wacha niseme hivyo, yani utakaa tu, utakaa tu, yani unakuta mtu mi sina shida, sina shida. Unakuta watu wakienda kanisa wanaombewa matatizo ambayo walikuwa nayo, wale watu ambao walikuwa wanawaangamiza, walikuwa wanawasumbua, wanaokosesha usingizi, unasikia hao watu wameondoka katika maisha yao. Sasa mtu hata ana relax. Nani ulienda wapi? Shughuli imekuwa mingi siku hizi, unajua mvua inanyesha, sasa ni kupanda kidogo hapa na pale, kwa sababu maadui waliondoka. Wakati maadui wanaondoka, sasa nini kitafanya tena utafute uso wa Mungu? Lakini tunapata katika kuwapo na adui anakustrengthen, atafanya hata usiku hutalala. Utalala ukijua saa ngapi nitaamuka niombe, kwa sababu hujui adui naye anafanya nini. Ndipo nikasema ninapongeza sana wale watu ambao ni maadui zetu. Endelea, endelea nanyi pia, endelea kutusukuma. Wakati mnatusukuma, mnatusongesha karibu na Mwenyezi Mungu, na nyinyi pia mnafanya kazi nzuri, kwa sababu bila nyinyi hata tungekuwa tumepotea, labda tungekuwa kama nyinyi, kwa sababu watu wengi wamekuwa na hiyo mawazo ya kusema ya kwamba akiondokewa na maadui labda ataishi vizuri, akiondokewa na magonjwa, hata saa zingine magonjwa yakuja, shukuru, shukuru katika hiyo hali, eh? Shukuru tu kwa sababu wakati magonjwa inakuja inakufanya usonge, yani kile kitu ambacho kinafanya unasonga karibu na Mwenyezi Mungu, inafaa unashukuru hiyo kitu. Unasikia Yesu akisema katika mabaya shukuru, kwa kila jambo shukuru, shukuru. Hata ukiota umekufa shukuru tu, shukuru, kwa sababu inakwambia ukae ukijua hapa ulimwengu unapita. Lakini watu wanataka tu yani mambo mazuri mazuri tu. Ukiona unapata tu kwa maisha mambo mazuri mazuri, ujue uhusiano wako na Mungu utakuwa mbaya sana, utakuwa mbaya sana. Watu ambao umeona tu wameweza kubarikiwa, unasikia kwamba ai, adui wamenisukuma, adui wamenikosesha usingizi, adui wananifanya maneno, na unakuta huyo mtu katika hiyo hali ndipo ikaweza kuthibitika ya kwamba wewe unamtumainia nani. Wakati itajulikana kutokea hapo sasa, Kwa nguvu za huyo adui, ajue wewe, yani ufanye mpaka adui atamani kujua ni Mungu yupi unamtumikia. Yani unaweza jihisi aje wakati mtu anakuja na kuuliza, "Omwana wa Enoka, yani ni Mungu yupi huyu unaomba? Ni Mungu yupi?" Yani naona tu, yani adui amejaribu mbinu zote mpaka yani aoni ukitingika. Analeta magonjwa, wewe unaamka tu ndio unatembea. Analeta njaa, anaona wewe unanona tu. Yani mtu anafanya ukose chakula, lakini wewe unanona tu, unanona tu. Na yeye mwenye anafanya ukose chakula anakonda, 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 anakonda. Yani adui unafanya kazi ingine ambayo yani ukijulikana tu mahali, inatakikana tu wale maadui zote tuwaweke mahali, tusanye sadaka, tuwapee kwa hii kazi ambayo mnafanya, kutaabisha watu, ndipo mnafanya watu hawawezi lala, wanaomba sana, wanaomba sana. Wakati Yesu anaenda na wanafunzi wake, kuna wale ambao aliweza kuwachagua, akaenda nao mlimani huko kuomba, kwa sababu hawakujua ya kwamba mambo yalikuwa mabaya, na wao hawakuwa na adui ambaye angefanya wakose usingizi. Tunaona wanashikwa na usingizi, wanafunga macho wakijaribu kuangalia, lakini kwake Yesu alijua, kuna maadui ambao wananisukuma, kuna maadui ambao ninaenda kukabiliana nao, hakuna kulala. Ndipo tunaona Yesu akifanya uhusiano wake na Mungu, yaani kusonga karibu na Mwenyezi Mungu, anaenda kuomba, lakini hawa walilala tu. Yesu anakuja, ai, anashindwa hawa watu jameni. Yaani nyinyi hamwezi hata kunisaidia kuomba. Yaani laiti mungalijua, mungalijua adui anapanga nini kwa maisha yangu, mungalijua, mungekuwa mmefungua macho, lakini hawakujua, walikuwa tu yani wamerelax tu, wanasema hata Yesu anatuchosha. Wakaamua tu kulala, wanasema, "Yesu, wewe omba huko bwana. Tukiona huko hata unaona uko na wajamaa wanakusaidia, tunaona Eliya, tunaona nani." Yani ukosefu wa maadui katika maisha yako. Siku ya leo nataka tu ukaweza kufahamu ya kwamba kama ulikuwa unaomba kuangamiza maadui zako, uanze kupatilisha, patilisha siku ya leo. Wakati utakuwa unaomba, omba Mungu akaweza kupea maadui wengi, ndipo ukaendelea kutumainia Mungu zaidi katika kujaribu. Yaani maadui wa kujaribu, nawe katika kujaribiwa kwako ukaweze kuwashinda. Wakati unamtumainia Mungu, ukaweza, yani unasikia, wakati utajaribiwa, utaweza kumtumainia Mungu zaidi. Tunaona wakati Yesu anajaribiwa, yani kama unajua watu wanaona tu ubaya wa Yuda Iskarioti. Kama Yuda hangemsaliti Yesu, sasa Yesu hangetuokoa. Lakini Yuda alifanya kitendo hicho kwa kufanya nini? Kwa kukamilisha. Ikathibitika ya kwamba hata kama Yuda alikuwa adui wa Yesu, hakuweza kufaulu katika mambo yote ya kumsaliti Yesu, hata wale ambao walitundika Yesu kwa msalaba. Katika harakati hiyo tunaona tu, yani, kwa harakati zote zinafanya, yani, Yesu akisonga karibu na Mungu, mpaka akasonga karibu, wakasongesha Yesu karibu na Mungu, wakasongesha Yesu karibu na Mungu, mpaka wakamsongesha, mpaka wakamweka kwa msalaba, wakamsongesha mpaka wakamzika, wakamsongesha, wakamsongesha mpaka dakika ya mwisho tunaona Yesu akifufuka. Kwa sababu ya maadui, mpaka Yesu akafufuka. Na tukarudi kusema Yesu ameshinda vita, Yesu ameshinda mauti, Yesu ameshinda adui. Yesu akashinda adui. Wakati Yesu anajaribiwa na shetani, Yesu hakuangamiza shetani. Hata mimi nilikuwa nasema badala ya Yesu, yani kuacha tu shetani aendelee kuwa, yani Yesu akaacha tu, anajibu tu shetani, Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Wakati shetani anasema tengeneza mawe iwe mkate, Yesu anasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Wakati anasema panda pale uruke uanguke chini, Yesu anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Wakati shetani anasema mwinamie milima yote, yani nchi yote, makorofo yote, anasema usimsujudie nini? Usimuinamie, usimuinamie. Yani unaona hivi vitu vyote katika shetani kupatikana pale. Shetani ni adui. Wakati shetani anapatikana pale, tunajifunza na ikaandikwa, Yesu alishinda majaribu. Wanasema Yesu akajaribiwa, Yesu akashinda. Wewe unaogopa, uko pale unaogopa sana, yaani ukafika kwa kanisa alafu mchungaji akwambia ya kwamba utakuwa unajaribiwa wiki hii. Hey, wiki hii sioni kama utamaliza. Yaani ukaambiwa tu wiki hii ni kama utamaliza, yaani utasema ai, mchungaji amenitabiria vibaya, mchungaji huyu ni mubaya, mchungaji ni wa kuua watu, yaani hata hii kanisa sitaenda, ameniona aje? Ameniona aje? Yaani katika mazungumzo kama hayo yatakufanya uweze kujua ama uweze kutafuta unaweza fanya nini, ndipo ukaweza kuoverturn maneno kama hayo, ukaweza kushinda. Kwa hivyo unasema siku ya leo labda mwana Enoch, kidogo haya naye ni magumu, hakuna jambo ngumu, lakini ukaweza kujua ya kwamba wakati unahuzunika uko pale, wakati umekuwa ukifunga ukiomba, lakini matatizo hayasongi, kumbuka tu ya kwamba katika matatizo hayo, kumbuka tu katika majaribu haya, kumbuka tu katika hili jambo ambalo umeona limekuwa kubwa sana na ni jambo nzito sana, kunaye Mungu, kunaye Mungu ambaye alionekania Ayubu katika majaribu. Kama kungekuwa na majaribu, majaribu ni maadui zetu. Katika hao maadui ambao ni ugonjwa, katika hao maadui ambao wanakusababisha unakosa fedha. Tukiongelea upande wa pesa, mtu ataelewa vizuri. Wakati unakosa pesa, ni adui ndiye amefanya, adui amefanya ukakosa pesa. Usiwaze kujiua. Kuna mtu pale anaamua, kama sasa ni hivyo, heri ninunue kamba, heri nichukue nini? Nichukue sumu nikunywe, heri nichukue panga, heri nichukue kisu. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo, ukijiua, utakuwa umefanya adui kusema, hakika Mungu wake hakuweza, hakika Mungu wake nimemuweza, nimemuweza. Yaani katika kuwa na maadui tunaona Shadrach, Meshach na Abednego wanatupwa wapi? Yaani katika mambo hayo yote ya maadui kukufanyia bitiaka zote, utaweza kujua vile utamwabudu Mungu kwa haki, utaweza kujua vile unamkaribia Mungu. Na wakati utaona tu we unakaa pale, hakuna tatizo, hakuna majaribu, hakuna adui anakusumbua wewe, ni kuingia kwa blanketi, ni kung'orota tu, unang'orota, unajenga makorofa, unang'orota rrrr, unang'orota rie, unang'orota rrrr, unang'orota rrrr, mpaka saa 8, saa 9, wewe unang'orota mpaka saa 2, unaamuka pato unang'orota tu. Yaani hata mtu ameamuka pata anang'orota. Yaani umaiona mtu ameamuka na anang'orota, ujue wewe uhusiano wako na Mungu ni mbaya sana. Omba upate maadui wafanye ukose usingizi. Kuna mtu hata hajui kusoma Bible, yaani hata kufungua tu asome, anangoja tu na anajua tu hiyo ni kazi ya mchungaji, yaani kusoma tu hata basi moja, kwa sababu maisha yake iko tu sawa. Uombe sana na uombe sana wakati unaomba Mungu akupe maadui uweze kuwashinda, uweze kuepuka kuwa mshindi, ikajulikane hata katika kupata maadui utakuwa mshindi. Baba nasema ni asante, asante kwa kipindi hiki, asante kwa kuwa siku ya leo utasababishia mtazamaji huyu akaweza kupata maadui ambao watafanya akaweza kusonga karibu na wewe, akaweza kujua manufaa ya kutumainia, na katika majaribu kupitia maadui hao Mungu Hebu ukafanye ukasimame naye wakati wanakuja kumjaribu, wapate tayari wewe umetangulia, umesimama naye, ndipo sifa zikaweza kusemekana ya kwamba huyu ni mtu, hawa ni watu ambao wamemtumainia Mungu. Huyu ni mtu ambaye amemtumainia Mungu hata katika kujaribiwa. Wacha ikathibitike, wacha ikajulikane Mungu unayeishi, wacha ikajulikane Mungu uliyekuwa wa kwanza, wewe bado ni ule ule Mungu tu. Bwana, itakapothibitika hivyo kupitia kitendo hiki cha adui, utafanya huyu adui akaokoke, naye akakuombe, akapate maadui ambao watamfanya pia akaweza kusonga karibu na wewe, naye pia ataweza kupitia akaweza kujua ufahamu, akafahamu utamu wa kuweza kupokea na kutumainia. Baba, nasema ni asante kwa mtazamaji. Najua ameshangaa, najua amejiuliza maswali, mbona nikasikiza maneno kama haya? Mbona mwana Enoch akasema ujumbe kama huu? Najua Bwana imekupendeza na ilikupendeza akaweza kuujua na kuufahamu. Bwana ukamulinde Bwana, nami pia ukaendelee kunilinda katika kipindi hiki Bwana. Wafadhili wa kipindi hiki nasema ukaukumbuke, ukaendelee kuwafungulia njia katika kufanya vipindi kama hivi. Si rahisi na si lazima, si kawaida Mungu, kwa wale ambao wanasimama na kipindi kwa kutazama tu na kupongeza peke yake na kutoa maoni, nasema Bwana usiruhusu wakapungukiwa, usiruhusu Bwana wakashindwa katika majaribu, usiruhusu Bwana kwa sababu yako, usiruhusu Bwana wakati wanajaribiwa, wakati watakuwa wanasonga karibu na wewe katika haya majaribu, usiruhusu washindwe, bali wacha wakawe washindi. Baba, ni asante. Tazama Bwana, kuna mgonjwa naye ako hospitali Bwana, ni kwa ajili tu ya majaribu, mfanya akaweze kuelewa Bwana, na kwa kumfanya kuelewa ni majaribu tu ambayo ulitaka akapitie, ndipo akaweza kutambua wewe huko, ukamuponye Bwana. Ponya mgonjwa huyu Mungu, ukamrushie uhai. Baba, nasema ni asante. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana kwako kwa kuweza kufuatilia na kuendelea kusubscribe na kulike na kushare katika kipindi hiki. Nami nasema tu aliye juu ambaye tunamtumainia atakuwa anakubariki. Asante, asante. Kumbuka kuniita tu Omwana wa Enoch. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.